Kwa nini unaingilia mambo yangu? Kwa nini unazidi kuharibu mipango yangu? Licha ya kwamba nimeshakwambia kwamba sihitaji nikuone unaingilia mipango yangu yoyote.
Napendaga nikimuonya mtu aelewe. Wewe hujaelewa bado, nitakuelewesha.
Hilo hapo.
Hata wewe uliniambia kwamba kiongozi, nipo tayari hata kukata makalio yangu ili nifuate sheria na kile ambacho utaniamrisha.
Kaka,
Umefanya nini?
amna nilichofanya.
Na niliwaambia nini kuhusu kile kifaa? Niliwaambia kwamba mkae karibu karibu kwa ajili ya usalama wenu, lakini ona umesababisha mpaka mwenzako amechukuliwa na kile kifaa umekidondosha. Kwa nini umekidondosha? Ona sasa na thamani yake imeshapotea.
Kaka, nilienda kujisaidia na Dunga alimwacha hapo. Sasa wakati namwacha kile kidude nikakiangusha bahati mbaya. Sijakiangusha makusudi kaka. Naomba nisamehe. Kaka, na pia naomba msaidie Dunga.
Sasa wacha kinyago kiwapelekee moto huu, watakuja wenyewe tu bila hata ya shuruti. Mimi wacha nipumzike zangu hapa. Kinyago atafanya kazi yake kwa weledi, hajawahi kufanya kazi akafeli.
Kiongozi, ile kazi ulionituma nimeikamilisha, lakini kuna kikwazo kidogo kimejitokeza katika kukamilisha hiyo kazi. Wale vijana waliangusha ile dawa, ile kinga ambayo walipewa na yule kijana. Hapo ndipo nikapata nafasi ya kumchukua mmoja na mwingine nikaanza kumuwinda. Nilipokuwa nakaribia kumuingiza katika poto, yule kijana akatokea akaja akamsaidia. Hivyo kiongozi, nimempata mmoja kati yao, lakini huyo mwingine imefeli kutokana na yule kijana alikuja akavamia pale na mimi nikaondoka.
Huyu kijana amekuwa kikwazo kipya, hivyo kama amekuwa kikwazo kipya, wacha niende nikampe onyo jengine, kwa sababu anasaidiwa na hao miungu wa huko kutoka juu. Hao ndio wanaompa kiburi. Lakini sasa wacha nikampe onyo ambalo litamtishia na ataacha kutufuatilia.
Wewe kijana mpuuzi, kwa nini unaingilia mambo yangu? Kwa nini unazidi kuharibu mipango yangu? Licha ya kwamba nimeshakwambia kwamba sihitaji nikuone unaingilia mipango yangu yoyote, kwa nini bado unaendelea kufanya mambo hayo?
Hali ya kuwa nimeshakwambia sihitaji uingilie, usifuatilie maisha yangu.
Hivi mbona unaongea sana kama vile unaimba taarabu? Mimi na wewe nani ambaye anafuatilia maisha ya watu? Wewe ndo unafuatilia mambo yangu mimi, na wewe ndo unafuatilia maisha ya binadamu. Sasa nikwambie kitu kimoja, mimi sio yule wa zamani. Mimi ni mpya, mimi ni mtu mwingine sana. Nina moyo kijasiri kwa sasa. Hiyo basi siwezi nikaangalia binadamu wanaangamia eti kwa sababu yako wewe. Sipo tayari kwa hilo. Nitahakikisha binadamu wanakuwa na usalama wa hali ya juu.
Kifaranga, na kuona umerudi tena katika game. Tena vibaya zaidi, katika gemu hili umerudi ukiwa unaharibu mpango wangu. Umerudi ukinikuta nafanya mambo yangu hapa, ukaja ukaharibu mpango wangu. Sasa kama gemu umeianza kwa ubaya, basi na mimi nitaanza na ubaya na wewe. Kwa kuwa umejileta mwenyewe, ukaja ukaharibu mpango wangu hapa, kumchukua huyo kikaragosi kinyago, sitakuacha salama. Hii gemu itakuwa ni ya vita na ni ngumu kwako, lazima nikumalize, kwa sababu sitashuhudia kuona mtu yoyote anaharibu mipango yangu, hali ya kuwa mimi nimepanga kwa muda mrefu. Kwa umekuja mwenyewe, basi nitakuteketeza.
Nakuonea huruma sana, kwa sababu nikiangalia kipimo chako kinazidi kupungua. Na leo sijaja kwa ubaya, nimekuja kumwokoa mtu aliyekuwa anafanyia kitu ambacho hakistahiki.
Eti mtu astahili kufanyiwa hichi kitendo, mtu asiyekuwa na hatia. Nilisha kuonya na nilisha kuambia hauwezi kuwasaidia watu wote katika hii dunia. Hata katika huu mkoa kuna wengine pia wanapata tabu huko sehemu nyingine, hakuna mtu wa kuwasaidia.
Oh. Napendaga nikimuonya mtu aelewe. Wewe hujaelewa bado, nitakuelewesha. Na dawa yako bado ipo jikoni, ikichemka nitakuonesha mimi na wewe nani ni mkali kati yetu.
Mauzauza gani haya? Si nilikuwa na mwanangu Bonta au naota?